Tuangazie sasa kiujumla matokeo ya ligi kuu ya soka nchini hasa siku ya Jumamosi na Jumapili. Tuone mambo yalikuwa vipi katika viwanja tofauti tofauti, mechi ambazo ziliweza kupigwa katika raundi hiyo hasa ya 20, mambo yalikuwa vipi katika mechi hizo. Jumamosi, Nzoia Sugar hawa waliweza kupokezwa kichapo cha 1-0 na Posta Rangers, hawajakuwa na msururu mzuri, tutakuwa tunawazungumzia. Jumamosi tuliweza kushuhudia Kenya Police wakitoa ushindi wa 3-1 dhidi ya Gor Mahia, Sofapaka 2-1 dhidi ya KCB, Kakamega Homeboyz wakapiga sare ya nunge nunge dhidi ya Muhoroni Youth, kisha Tusker wakaweza kupokezwa pale bao 1-0 nao Bidco United. Jumapili tuliweza kushuhudia Nairobi City Stars, Simba wa Nairobi wakiweza kupiga sare ya nunge nunge dhidi ya Shabana, Ulinzi Stars 1-0 dhidi ya FC Talanta, alafu Kariobangi Sharks bwana, vijana wa mtaa wakaweza kuchabangwa pale mabao 2-0 na wana Ingwe FC Leopards. Murang'a Seal, vijana wa Murang'a wakiwa katika uga pale wa Murang'a wakaweza kupokezwa kichapo kiamboni mwao cha 3-2 kutoka kwa hawa wanapapa Bandari FC kutoka eneo hasa la Pwani. Niregeshe tu mwelekezo wangu nyuma kidogo, tuzungumzie mechi za Jumamosi kidogo kwa haraka, alafu tuangazie mechi za Jumapili iwe nzuri. Nzoia Sugar hawajakuwa na msururu mzuri, wapo pale chini ama mvunguni mwa jedwali na wanaendelea kushindwa. Kabla ya mechi hii dhidi ya Posta walipigwa na wana Kenya Police pale ugani Police Sacco.
Nilidhani kwamba labda utashika sare kwa sababu wapo nyumbani, lakini Posta pia kumbuka kwamba wamekuwa kwenye nafasi ya tatu kabla ya mchezo huu na waliwaachia kuna wakati walikuwepo kwenye kileleni mwa jedwali wakaiachia Gor Mahia. Kwa hivyo hii ni mechi kwamba waliona ndio wako ugenini, lakini wanafaa kushinda ili wakamate Gor Mahia kwa sababu wanaongoza alama 10 juu wale Gor Mahia. Kwa hivyo ilibidi wapeleke angalau wapande juu kidogo, wapuze idadi ya alama kati yao na Gor Mahia. Kwa hivyo Nzoia Sugar nazungumzia na Shabana, hapa kuna tatizo sana kwa timu hizo mbili.
Mwelekezi pale ananiambia kwamba mbio kidogo. Haya, Gor Mahia waliweza kupoteza mabingwa hawa watetezi, viongozi wanapoteza na kuweza kukatiza huo msururu wao kutochabangwa katika msimu huu bwana, dhidi ya Kenya Police.
Vita vya kisaikolojia. Kenya Police iliwapiga vita mapema kupitia zile bei za tikiti za kuingia kwenye uwanja wa Kenya Police, wakawaweza kwa msafi ile.
Mjadala ambao uliweza kuzua pale gumzo kubwa mtandaoni, lakini ni sawa tu. Sofapaka 2-1 dhidi ya KCB. Tusker ambao hawajakuwa wamesuasua zaidi msimu huu, moto baridi.
Moto baridi. Nafikiri Lion Matano sijui kama bado ana uwezo wa kuzungumza na wale wachezaji. Nafikiri bado kuna ile breakout kwenye ile dressing room ama chumba cha kubadilisha mavazi kwa wale wachezaji. Kwa hivyo hapa nilikuwa natarajia washindi kwa sababu walikuwa nyumbani.
Tuone Jumapili tuzungumzie mechi mbili hivi tatu, kisha tuangazie jedwali hasa tuone linakaaje. Nairobi City Stars dhidi ya Shabana. Shabana kocha alianza vizuri akaweza kutoa ushindi wake katika mechi ya kwanza, lakini mechi mbili zilizofuata mashabiki kidogo wanaanza kuona giza.
Inakuwa ni vigumu, ni kama uhahilisho, ile transition huwa ni ngumu sana, lakini kwa natarajia mechi ya kwanza ndio walikuja na msisimko fulani, lakini bado kuna mbegu haswa kwa wale wachezaji ambao ndio wanafaa watu ondolewe kidogo, wape wachezaji wengine nafasi ili wape wachezaji motisha. Kwa hivyo nafikiri motisha bado haijakuwa nzuri kwenye upande wa Shabana.
Ulinzi Stars wakatoa ushindi 1-0 dhidi ya Talanta. Zungumzia mechi hiyo kwa ujumla, hizi mechi tatu, manake Ulinzi amekuwa na msururu mzuri, mechi yake inayofuata dhidi ya Gor Mahia inafaa atoe ushindi. FC Leopards bwana Trucha anafanya maneno.
Ulinzi Stars nitazungumzia uzoefu wa Anthony Modo Kimani alivyozungumza, mtu ambaye ameshiriki, amekuwa Bandari, amekuwa FC Leopards. Kwa hivyo uzoefu ulimpa ushindi. Kariobangi Sharks msimu huu sijui nini kinafanyikia vijana wa Willy Moroya, lakini FC Leopards yule Trucha akasema nipe muda, na ndio hivyo basi anathibitisha kwamba akipewa muda itakuwa sawa. Bandari bao la dakika ya mwisho, nafikiri hii nilibashiri sare, lakini dakika ya mwisho Kaire Francis akawafungia Bandari dakika ya 97 mwisho mwisho kabisa.
Shukran zaidi. Kama nitapitia tu jedwali mbio mbio sababu ya muda, tuende mapumzikoni alafu turejee na masuala mengine kuhusiana na AFCON, tuone mambo yako vipi. Gor Mahia pale wanaongoza na alama 43, Sofapaka Posta Rangers ni wa pili, Bandari ni watatu, Nairobi City Stars ni wanne, nafasi ya tano anashikilia Kenya Police na alama 33.
Nafasi ya sita Tusker yupo ndani, Bidco nafasi ya saba, Kakamega Homeboyz kutoka magharibi mwa Kenya anashikilia nafasi ya nane, KCB wana benki na Mwana Ingwe wanafunga hasa 10 bora. Sekunde 30 kuzungumzia jedwali.
Jedwali hapa AFC nafikiri wameanza kurejea. Sofapaka ndo na hofu nao, Shabana na Nzoia, lakini tangia Zedekiah Zico Otieno waingie kwenye kikosi cha Sofapaka nafikiri wameimarika kidogo. Jana wamepata ushindi, ile weekend nyingine ndio wanasuasua, lakini si sana kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hivyo watajikwamua. Gor Mahia nafikiri hii ligi inageuzwa ikawa ile tunaita Farmers League, kwa sababu alama 10 nafikiri 8 sasa hivi kule juu inakuwa ni vigumu sana kuwashika bwana.
Caleb Kibet anasema kwamba Gor Mahia bwana hawashikiki, manake anasema ushindani unakosa na mwisho wa siku bwana ligi haina ladha. Pale nyumbani na kuuliza gumzo kuu ni kuhusiana na mechi hapo jana usiku ambapo Arsenali waliweza bwana kutoa ushindi dhidi ya Liverpool, na nakuuliza pale nyumbani hawa wana Arsenali mechi ushindi huu unamaanisha kwamba wana nguvu, wana uwezo wa kubeba taji la ligi kuu ya soka Uingereza. Sema nasi kwenye mitandao yote ya kijamii. Nikirejea nitakuwa napitia jumbe zako kisha tuangazie AFCON na masuala hasa mengine.